After all we did to you, so that's what you are paying us?
And my rug have broke again. Ah, you see now?
All after we did it to you, that's what you have paid us?
But I will not. If they come to pick me there, I will sleep there in front.
Hmm? Gracie, all we did to you, that's what you've paid us?
Yes, my sister. You have helped me very, very, very.
No, we have not.
You did help me, I know.
No, we have not.
But why?
But what you have done, it is not really good.
Why are you? Why did you? Why you giving? Why Aisha was holding? What she was saying she was holding like this.
Holding who?
I had everything. I'm not crazy and I'm
Holding who?
Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Guys, I want to share this video very quickly.
After all we did to you, so that's what you are paying us?
My rug have broke again. Ah, you see now?
All after we did it to you, that's what you have paid us?
But I will not. If they come to pick me there, I will sleep there in front.
Hmm? Gracie, all we did to you, that's what you've paid us?
My sister, you have helped me very, very, very.
No, we have not.
You did help me, I know.
No, we have not.
But why?
But what you have done, it is not really good.
Why are you? Why did you? Why you giving? Why Aisha was holding? She was saying she was holding like this.
Holding who?
I had everything. I'm not crazy and I'm not.
Holding who? You are very
Oh, inaweza kuwa haijaonekana vizuri but nitaweka hiyo video ionekane vizuri sana. Guys, watu wameni reach out kuhusu hiyo video. Huyo msichana anaitwa Grace Nyambura, alikuwa amewekwa na madalala fulani. So au madalala walikuwa wameongea na wanaume fulani wakujie msichana mmoja usiku aende kutolewa kidneys. By the way, ninaambianga watu madalala huwa wanauzanga watu figo. So walikuwa wamesuggest Grace Nyambura ndio wachukuliwe usiku kwa sababu wakati alikuwa amepeana information aliambiwa alipelekwa karibu na magari fulani, alikuwa kujiwa usiku na akasema yeye hawezi kaa hapo, hawezi enda na wao, atalala hata kama ni huko nje. Unasikia hao madalala wao hawajajionyeshana kwa kamera, lakini wao wamemuonyesha. So alianza kutafuta msaada mapema. By the way, niliona kwa Kawangoi akiongea, but sikushikanisha until vile nimetumiwa hii story. In case unajua story ya huyu, kama wewe ni Kemboi uko pale nje na unajua huyu msichana pale alikuwa anaishi, anaitwa Grace Nyambura. Kama unajua penye alikuwa anaishi, you reach out to me. Namba yangu ni 727846930. At least ninajua the moment information itafikia the right people, ninajua kuna Kemboi wale wazuri, mtu atanipea information na niambie like mom, huyu alikuwa hapa na hapa na hapa, tujue kama walishampeleka akatolewa hizo figo, kwa sababu madalala wengi biashara zao wasipouza watu watolewe figo, watolewe kafara, wengine wanaingianga kwa Illuminati kumaliza watu, lakini hizo hawaongeangi, they are surviving on other people's lives. Hatuendi kukubali mambo kama haya. Sasa Grace Nyambura, kama mami uko hai bado, reach out to me, kwa sababu nilisikia kuweza kufikia mtu mwenye anadili na vitu za Saudi Arabia. I'm here. Kama bado au wasichana hawajakumaliza, reach out to me na unipatie information, maana nasikia kuna dalala hapa anaitwa Aisha na huyo mwingine mwenye anaongea simjui, lakini nitawamulika, nitawamulika na nitawamulika so long as you leave this lady alone. Madalala wako na biashara tofauti tofauti tofauti. Guys, nisaidieni kushare hii video. Let us find Grace first kabla mambo mbaya haijamfanyikia. We need to stand together. Kuna watu wamenitumia hii video na wakaniambia like, mom please act. I'm acting right away. Nisaidie kushare hii video tupate huyu Grace ako wapi kwanza. Kama Grace utaona hii video, reach out to me, namba yangu nimeshapeana tayari. Tuone kama utaweza kusaidika. Thank you.
Yo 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 yo, hapa ni Kawangoi. Sijui nani anajua huyu dem. If uko Saudi Arabia na unajua huyu dem, anaitangwa Grace Nyambura. So huyu dem amenitext kutoka asubuhi, akaniambia ile accommodation alikuwa amekaa, amefukuzwa na huyo dem, huyo darara anakuwa na yeye. So mimi after kumhoji akaniambia hapana, amemfukuza nje, kuna watu wanafaa wanichukue hapo nje, sijui anipeleke wapi. Unaona? Juu dem alitumia message, alitumia kuzo yake akasema tafuta mtu mmoja wa TikTok aeke picha yangu nisaidiwe juu wanataka kuniua.
So after nimepata hiyo namba hiyo dem, huyo dem nimemhoji, akaniambia mimi kwa pia niko nimekaa mahali nje na hapo kando kuna gari ziko hapo, ati wanataka kunichukua waniue. Nikamuuliza ule dem amefukuza ako wapi? Ati amenifukuza na akafunga mlango. Kumbe dem alilipwa atoe dem moja ampeane kwa watu. Unaona? So dem akanitumia namba akaniambia mimi Kawangoi, anything happen, wewe ambia wazazi wangu nilikuongelesha nikutumia hizi audio. Unaona? Juu alifukuzwa ndio giza ikiingia achukuliwe poa. So mimi nikamwambia huko Saudi kuna TikToker wengi, mbona usiwapigie? Akaniambia sio TikToker wanalipangwa. Huko watu wanapeana watu kuwapeana sana. Unaona? Huyu dem ako hapo ameniambia niweke if uko kwa Saudi Arabia before magiza ziingie gizani, manze msaidie. Pia namba yake nitakupatia. If unajua msichana, kuja inbox yangu, namba hiyo msichana nitakutumia manze. Msaidie juu aliniambia Kawangoi mimi nitauliwa. Kawangoi nitauliwa. Wewe nisaidie hata niende nyumbani sasa. Juu dara mwenye nilikuwa nakaa naye amenifukuza. Sijui ati watu wanataka kunichukua waende waniue, wanataka kunitoa nini ndani ya mwili wangu. Na akaniambia ako na hizo chat zote. So ni venye sasa nilikuwa nimetoka offline, hapo amenitumia hizo chat. Aliniambia ako nazo zote venye waliongea. If kama unajua wewe ni kemboi na umewekwa na darara moja, manze jichunge, take care. Na nasemanga manze, baada ya kukemboi enda tu home. Enda tu home. So if kwa Saudi Arabia unajua msichana guys, manze msaidieni. If kwa uko na Uber, enda penye huko, enda mkoa ka watu wanne ndio mchukue. Juu alikuwa ananiambia mimi Kawangoi masaa giza ikifika, mimi kesho usiponiona wewe ambia madhangu ndio hii namba, mwambie mimi kazi, mambo yangu imeisha hivyo. Demo alikuwa amelia vibaya sana guys. So Gulf kuna haribika sana, Saudi kuna haribika sana. Wacheni kukemboi, weka kwa contract yako, hata kama unatusiwa, kubali. Ukisikia umechoka, mwambie nipatie ticket niende nyumbani. Kuliko mambo ina happen kai. Manze, kama uko Saudi, saidia huyu manze. Namshare hii video haraka haraka before giza ingie, asaidike. Namba yake niko nayo, nitakupatia. Thank you.